Kujua nguvu iliyoko kwa baraza la ushauri pamoja na bodi ya wakurugenzi, kikao kile kina nguvu kiasi gani kuitengeneza Simba mpya? Kwa sababu malalamiko yalikuwa mengi sana, huku mashabiki wakiandika mitandaoni na maeneo mengine tofauti tofauti. Kikao kile kina nguvu kiasi gani kutengeneza ama kuijenga Simba mpya msimu ujao?
Sasa kwanza mimi naona kama Simba wamechanganya mambo. Wamechanganya mambo kwa sababu baraza la washauri na kamati na bodi ya wakurugenzi vinapaswa kukutana wakati ambao tayari bodi imeshakaa yenyewe na kupitisha na kutengeneza mipango yao ya msimu unaokuja.
Bodi ya wakurugenzi.
Baada ya bodi kutengeneza mipango yao na ya msimu unaokuja na tathmini ya nini kiliwakwamisha mchezo kwenye misimu iliyopita, ndio waje sasa kukaa kikao na baraza la washauri ambalo sasa kushauri kwao sasa hivi.
Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu baraza la washauri kazi yao ni kushauri tu ama kupendekeza kitu kwamba fanyeni hiki labda hivi na hivi na hivi, ambao kwenye mapendekezo unaweza ukawa pendekezo lako likapitishwa ama lisipitishwe. Sasa nani anatakiwa kufanya tathmini wa kwanza ya msimu uliopita? Ni bodi ya wakurugenzi ambayo ndio imeendesha timu kwa msimu mzima. Baada ya kufanya tathmini yake sasa inatengeneza mpango wake wa msimu unaokuja. Baada ya kutengeneza mpango wake wa msimu unaokuja unaweka mezani. Ndo wanaitwa sasa baraza la washauri kwamba jamani, sisi tumefanya tathmini yetu, tulikwama hapa na hapa na hapa, lakini mpango wetu ni huu na huu na huu, nyie mnaonaje? Ndo wale sasa sehemu ya kushauri watashauri kutokana na kile ambacho kilifanyika msimu uliopita, kutokana na mipango ambayo wanayo kwa msimu unaokuja. Sio utakuwa umenielewa vizuri. Lakini mkikaa wote kwa pamoja tu mfanye tathmini kwa pamoja, mtengeneze mipango kwa pamoja, yani ni like mnataka kuleta sasa mambo ya kugongana hapo katikati. Yani ni ngumu kupata majibu ambayo yanaweza kuwapa clear picha ya nini mko nacho, kwa sababu baraza la washauri halijui bajeti ya Simba iko ni kiasi gani.